Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa kuweza kumalizika kati ya Simba dhidi ya Plateau United, kuna tukio adhimu sana ambalo liliweza kufanyika na wachezaji wa klabu ya soka ya Plateau United pamoja na wachezaji wa Simba. Hiyo ni kupiga dua kwa pamoja mara baada ya mchezo kumalizika na kuonesha fair play, uungwana michezoni, kitendo ambacho kimesisimua baadhi ya hisia za mashabiki kwa jinsi ambavyo Plateau United walionekana kuweza kuwaombea Simba waweze kuendelea mbele kwenye michuano hii mara baada ya kuwasukuma nje katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama hukupata kushuhudia tukio hili, ninayo clip fupi ambayo inaelezea ama inaonesha jinsi gani ambavyo tukio liliweza kutokea na pengine ni funzo kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Hebu tuitizame hii clip alafu tuje kuangalia yaliyojiri mara baada ya tukio hili kuweza kutokea. Yes, nafikiri umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako jinsi ambavyo iliweza kuwa Plateau United wakipiga bonge la dua na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Tukio hili lina funzo gani kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania? Tulishuhudia baadhi ya mashabiki wakienda kuipokea Plateau United kunako uwanja wa Julius Nyerere International Airport, kitu ambacho kilitafsiriwa na watu kwamba sio kizuri kwa picha ya soka hapa nchini Tanzania, kwani Simba hawakupokelewa kule nchini Nigeria na Plateau United wana mashabiki wengi kule na wana wapinzani kule, lakini pengine kutokana na protocols za COVID-19 na vitu vingine kama hivyo. Lakini matukio mengi ambayo yanatokea hapa nchini kwetu huwa hayatokei kwenye nchi nyingi ama kwenye ulimwengu wa soka kwa ujumla. Huwezi kuta hata vilabu vikubwa duniani vinapokwenda kucheza nchi fulani, mashabiki wa timu pinzani wakaenda kuwapokea vilabu hivyo. Ni vitu ambavyo vinaonesha jinsi gani ambavyo tunashindwa kutafsiri ule utani wa jadi na tunakuja kuweka ule upinzani wa jadi. So far ikawa hivyo, na tulishuhudia wachambuzi wengi sana wakiweza kukemea baadhi ya vitu hivi. Edo Kumwembe alizungumza na kusema ni ushamba, alizungumza Shaffih Dauda akasema ni ushamba na vitu vingine kama hivyo. Lakini mbali zaidi, nahodha wa timu ya Plateau United alizungumza na kusema ameshangazwa na kitendo hicho cha kuja kupokewa na mashabiki, kwani haijawahi kutokea kwenye historia ya yeye kucheza kabumbu kuweza kwenda ugenini na kupokewa na wenyeji wa pale ama timu pinzani ya wenyeji wao kwa ajili ya kuja kuweza kuwapokea. Ni kitu ambacho kilimshangaza pia nahodha wa timu ya Plateau United. Lakini so far mchezo ukamalizika kwa Plateau United kuweza kusukumwa nje kwenye mashindano. Hapo ndipo funzo likaja sasa kwamba mpira ni fair, mpira ni mchezo ambao unahitaji uungwana zaidi, na tukaweza kuona Plateau United wakiangusha bonge la dua kwa staili hiyo kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, na baadaye wakakumbatiana na kupeana mikono na kutakiana kila laheri kwenye safari ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho hata mashabiki ambao hawa Plateau kutokea nchini Nigeria hawana sababu pengine ya kuitakia heri klabu ya Simba, kwani wanakutana nao wapi? Lakini wengine ambao pengine ni Watanzania wana unasaba na Simba kwa namna moja ama nyingine, walitakiwa kwa namna moja ama nyingine waitakie heri klabu ya soka ya Simba, lakini so far hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Mpira wa Tanzania tunaujua wenyewe, na hichi ambacho tunaweza kukiona hapa pengine hakitakaa kije kitokee kwenye soka letu, timu fulani hapa nchini Tanzania kuiombea timu nyingine mema, na hii kawaida huwa inatokea. Hata Yanga ikicheza na timu ngeni basi kuna mashabiki wa Simba watashangilia hiyo timu ngeni. Ni vitu ambavyo tumejijengea hapa nchini Tanzania, sio vizuri na ni vitu ambavyo vinatakiwa vikemewe na kuweza kuepuka, kwani ni ushamba katika soka kwa nchi yetu ya Tanzania. So far mchezo ukamalizika hivyo, na pengine kama kupata fursa ya kumsikia kocha wa Simba Sven Vandenbroeck akizungumzia mchezo huu mara baada ya kumalizika kwa sare, huku mashabiki wengi wakionekana pengine hawajaridhika na sare hiyo, yeye alikuwa na haya ya kusema.
I think we played a very mature game. We had the advantage of scoring away, so we were not obliged to make the game. We were not obliged to win it. So we managed it very well from the first minute. I have to say we were in a good shape of defensive positioning. Maybe offensively we didn't do what we could do, but it was not necessary. So the draw was more than enough. Very satisfied with the efforts the boys made, how they were defensively. Only two moments I say we're not mature enough. That's the last minute. I think Shaba can bring or shoot the ball just up front. Don't take the risk. And a counter break after a corner kick, I think. But for the rest of the game, we had everything in our hands, controlling the tempo. So yeah, very satisfied through to the next round. And I tell you, we played against a very good team. Huh?
Sven Vandenbroeck huyo kocha wa Simba akieleza kuridhishwa na matokeo ya suluhu, yani bila kufungana na Plateau United, akiweka wazi kwamba kufunga goli ama kutafuta ushindi kwake ilikuwa sio lazima katika mchezo huu dhidi ya Plateau United. Kwake kilichokuwa lazima ni kufuzu hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ameisifia timu yake kwa kucheza vizuri, hasa eneo la kujilinda, japo kuna matukio mawili ambayo yalionekana kuwa sio mazuri kwa upande wao, mashambulizi mawili yalikuwa sio mazuri kwa upande wao, lakini mwisho wa siku Simba amemaliza mchezo na wamefuzu hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sven Vandenbroeck mara baada ya mashabiki wengi kuweza kuhoji kwa nini mchezo ulikuwa Simba wangestahili kutafuta ushindi na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri majibu sasa umeyapata kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck. So far matukio ni mengi sana ambayo yameweza kujiri katika mchezo huu, na wewe ulikuwa na fursa ya kushuhudia mchezo huu kupitia luninga ama ulikuwa uwanjani, vyovyote vile ambavyo ilikuwa, naamini utakuwa na lolote la kucomment na kutoa mawazo yako kuhusiana na matukio haya ambayo yameweza kutokea. Mimi kubwa naona lile la kuombeana dua baina ya Simba na Plateau United. Sijui wewe umelichukuliaje tukio lile la wachezaji wa Plateau kiombea dua Simba Sports Club?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.